Live.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa WanawakeLive TV. Leo bwana tumemtembelea Sheikh Hilali Kipozeo maarufu Kipozeo. Lengo la kumtembelea hivi karibuni katika mitandao mbalimbali ya kijamii ilitembea video clip ambayo ikimuonyesha shekhe mmoja akizungumza kwamba mwanamke au wanawake katika jamii pindi wanapofanya makosa mbalimbali basi adhabu yake ni kipigo tu, yani wao wanapigwa tu, wapigwe na kupigwa kwenyewe wapigwe kweli kweli. Sisi kama wadau na watetezi wa haki za wanawake tukasema si vibaya kumtafuta kiongozi mmojawapo wa dini kwa ajili ya kuweza kutogea fatwa ya je, ni kweli Uislamu ndivyo unavyofundisha? Je, ni kweli Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ndio inavyosema kwamba mwanamke akifanya makosa basi apigwe? Na je, ni kweli hadithi za mitume ndio zinavyotufundisha kwamba mwanamke anapofanya makosa apigwe, tena apigwe kweli kweli? Kwa hiyo ungana nami Abdallah Magomba, tutazungumza na Sheikh Hilali leo hapa kama nilivyosema, ili kuweza kupata fatwa na kupata mafundisho. Karibu sana.
Darban ghaira mubarrihin, mwanamke asikii, mtandike, mpige, na sio kwamba eti unampiga kileso. Hakuna hadithi ilisema umpige mwanamke kileso, Sheikh. Yaani mwanamke akiwa muasi, muovu, hasikii, Mungu amesema na Mtume tumtandike aswa aliye, sio kumtania, unamtandika. Isionekani mtu anapomtandika mkewe eti wanaume wa siku hizi na shehe mzima anampiga mke wake.
Naam, naitwa Shekhe Kipozeo au Shekhe Hilali Shaweji Makarani. Napenda kuwasisitiza watu wote wapende kuangalia WanawakeLive TV, kwa sababu ni TV ambayo inawatetea wanawake, na wanawake ni mama zetu, wanawake ni wakwe zetu, wanawake ni mabinti zetu, wanawake ni wake zetu, wanawake wana vyeo vingi kwetu. Kwa hiyo tusiache kuangalia. Dharau mwanamke yoyote ni kama kumdharau mamako mzazi. Kwa hiyo lazima watu wafanye heshima kwa akina mama, na ikibidi kama wana makosa basi itumike sheria. Hapana kuwa mtu anampiga tu mkewe mpaka anamua au anampiga mpaka anamtia kilema. Haya ni mambo ya watu majahili, watu wajinga wajinga. Mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuangalia hii Wanawake Live TV ili tupate faida mbalimbali. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu kadhia ya kumpiga mwanamke, yani Muislamu kumpiga mke wake. Kuna klipu inazunguka hivi sasa duniani kwamba kuna shekhe mmoja wa huko Burundi anasema mwanamke umtandike kisawasawa, hakuna kumpiga kwa kilemba sijui kileso. Manake watu wa Unguja, watu wa kule Mombasa, leso ni kanga. Sasa huku kileso ni kile kitambaa kidogodogo cha kufutia majasho. Yale ni maneno tu ya watu wamezungumza kama kustawisha baraza tu, kwamba mwanamke hapigwi kwa bakora, hupigwa kwa kitambaa kile cha kufutia majasho. Maana yake ni kuonyesha kwamba mwanamke ni mtu wa kuonewa huruma tu, ndo lengo lao. Hakuna hadithi wala aya inayosema kwamba mwanamke umpige kwa kitambaa kama kile. Sasa yeye anasema umpige kisawasawa. Haya maneno tunarekebisha kidogo, si sahihi kusema kwamba mwanamke apigwe kiasi hicho. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mwalimu wetu sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alotoa maelekezo hayo kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna process, yani kuna namna ya mapito kama matatu hivi.
Hata Qur'ani ndio inavyoeleza kwamba akifanya makosa mwanamke, faidhuhunna, wapeni mawaidha kwanza. Hii njia ya kwanza. Process ya kwanza ni mawaidha. Alafu process ya pili, kama mawaidha hayakufaa kitu, wahjuruhunna minal madaji, wahameni vitandani. Hii ya pili. Ya mwisho kabisa katika hizi process tatu, wadhribuhunna, wapigeni. Uislamu umeruhusu kumpiga mwanamke, lakini sio kumpiga kama vile mwizi anapigwa au kama vile adui anapigwa. Unampiga kama vile unavyopiga mtoto wako. Mtoto wako unaweza kumchukulia, unaweza kumpiga ngumi mtoto wako? Huwezi. Unampiga kipigo cha kumfundisha adabu tu au cha kumkumbusha kitu. Kwa hiyo kumpiga mwanamke kwa namna hiyo ni makosa makubwa katika Uislamu. Uislamu haujaruhusu mtu ampige mke wake kama vile anapiga mwizi. Haijasemwa hivyo. Mtume hajasema hivyo, wala Mwenyezi Mungu hajasema hivyo. Yeye anadai kwamba umpige kweli kweli, umpige kweli kweli. Hii si sahihi. Mwanamke anatakiwa apigwe kweli, ikibidi. Sio lazima kumpiga, lakini ikibidi. Lakini ndo upitie process hizo tatu, yani hizo njia tatu uzipite zote. Kwanza umpe mawaidha ya kutosha. Hayakufaa mawaidha, umuhame kitandani. Hakuna raha kama mwanamke kulala na mumewe kitanda kimoja. Kwa hiyo ukimuhama pale kitandani, anaweza akapata ibra, mazingatio. Kwa hiyo unamuhama kitandani. Haikufaa kitu hiyo, ndo unampiga kidogo kama unavyopiga mwanao au mjukuu wako. Yaani ukipiga sio kipigo kile cha kumvunja sehemu au kumtia kilema, huko sio kupiga kulikofundishwa katika Uislamu. Kwa hiyo hii tunaiweka wazi kwa ndugu yetu huyo pamoja na ndugu zetu wengine wote waliosikiliza klipu ile, kwamba waelewe kwamba kipigo alichokishadidia yule ndugu yetu sicho katika Uislamu. Unatakiwa umpige kwa kumfundisha basi, bali usimpige kwa kumdhuru.
Asante sana Sheikh Hilali. Mimi labda nina swali lingine la nyongeza. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu katika mahusiano wanauana, wanachomana moto, unaona kama hivyo, wanapigana vipigo mbalimbali. Wewe unahisi labda jamii imekosea wapi au tatizo ni nini?
Tatizo ni istidadi. Kila kitu kina istidadi, maandalizi. Unajua, kabla hujaoa unatakiwa ufanye maandalizi, yani usomee namna ya kuishi na mke, na mwanamke asomeshwe namna ya kuishi na mume. Sasa bahati mbaya watu wanakurupuka tu. Mtu kamuona tu kwenye Facebook mwanamke mrembo, basi anaamua tu kwenda kumposa. Hiyo si katika utaratibu. Kuna mursalu, mshenga shekh. Unamtuma mshenga hasa mahala maalumu kwa watu maalumu, kwa sababu kujizolea zolea tu wanawake ndo inakuwa matatizo hayo. Lazima kama wewe ni kijana mdogo uchaguliwe na wazazi wako mwanamke, au hata ukimchagua wewe mwenyewe, lakini kwanza uende ukamhakiki, uwaambie watu wakubwa wanaomjua, wanaojua huo ukoo. Sasa hii kuvamia vamia, kuoa kwa kuvamia vamia ndo inatukosti. Naam.
Nini wito wako kwa wanaume wanaopenda kuwapiga wake zao vipigo vya mbwa koko? Naweza nikazungumza mpaka nafika stage kama hivyo, wanauana. Wito wako ni nini au unawaambia nini wanaume wenye tabia kama hizo?
Kwa kweli mimi nawahusia na kuihusia nafsi yangu kwamba tujitahidi sisi wanaume tuwaelimishe wanawake kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu hawezi kukukosea makosa makubwa makubwa, na akikukosea hata makosa madogo madogo atakuomba msamaha, kama ambavyo hata sisi tukiwakosea wake zetu Pia tunatakiwa tuwatake msamaha. Hakuna cha kusema mwanaume ana haki zaidi kuliko mwanamke. Hapana, haki ziko vile vile tu. Ukimkosea mke wako umuombe msamaha, na yeye akikukosea akuombe msamaha. Japokuwa sisi tumezidi cheo, hiyo inakubalika kwamba mwanamke kwa mkewe ni kama vile mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu ana haki kubwa zaidi ya kuheshimiwa kuliko mwanafunzi. Lakini mimi nawahusia na kuihusia nafsi yangu, kupiga si kumaliza tatizo. Kwa sababu kupiga unaweza kama hivyo walivyosikia watu kwamba wameruhusiwa na huyo shekhe wa huko Burundi kwamba wampige mwanamke watakavyo, basi unaweza kujistukia unaingia katika janga kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuanzia hapa duniani na huko tunakokwenda akhera. Unaweza kumpiga sehemu mbaya akafa, serikali itakuchukulia hatua, utakaa jela miaka. Unaweza kupoteza mambo yako yote ukavuruga kwa ajili ya jambo la kipuuzi kama hilo. Na sheitani ana kawaida, akiona kuna jambo limetokea, na yeye anajichomeka hapo hapo, anakushawishi ufanye vitu vya ajabu. Kwa hiyo tujitahidi sana kujizuia hasira zetu. Laisa shadidu bisur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Si hodari mtu mwenye kufanya haraka ya ugomvi. Hakika hodari wa kweli ni yule mwenye kuizuia nafsi yake wakati wa hasira. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kiigizo chetu. Na ilitokea wakati wa Idi, siku ya Idi, kwamba Bibi Aisha alifatana na mumewe ambapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda katika sehemu wanakimbia wanawake, riadha, ni kukimbia kwa miguu. Basi akaingia katika lile eneo, Mtume akakaa nje na baadhi ya maswahaba walikuwepo. Basi ikapita saa nzima, akamtuma mama mmoja ende akamwite Bibi Aisha. Alipokuja akamuuliza, vipi mke wangu, tayari safari, tuondoke nyumbani? Bibi Aisha, tizama alivyosikiliza, alivyojibu, alimwambia uskut, manake nyamaza. Ya mtoto mwenye miaka 10 anamnyamazisha mtu mwenye miaka zaidi ya 50. Lakini kwa sababu ni mkewe, Mtume alinyamaza kimya, hakukasirika. Basi Bibi Aisha akaondoka akaingia tena katika ile sehemu. Ikapita saa nzima, akaitwa tena, akarudia vile vile uskut, yani nyamaza. Mara ya tatu na akamwambia, sasa nishamaliza, twenzetu mume wangu. Sasa we vuta picha, ingekuwa mimi na wewe pangekuwa panatosha Sheikh? Ingekuwa mtihani. Kwa hiyo huyu ni ndio kiongozi wetu na ndio mwalimu wetu mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mwalimu wa Uislamu, na yeye alikuwa na subira kiasi hicho. Sasa sisi leo kakusonya tu kidogo tu unampiga mpaka anazimia. Sasa huu Uislamu gani? Huo sio Uislamu. Hiyo ni kuuchafua Uislamu. Manake unaposema kwamba mpigeni tu vyovyote, wasiokuwa Waislamu au watu ambao hawajui Uislamu wanaweza kusema kumbe ile dini ya wauaji, wataiogopa hata dini yenyewe. Hayo sio mafunzo sahihi. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na subira, na Mtume alituhusia sisi kwamba istausu bin nisai khaira, uhusianeni kuwafanyia wema wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila, kwani mwanamke kaumbwa kutokana na ubavu. Fa in wa in a'waja shay'in fi dhil'i a'la, kama kuna sehemu imepinda katika ubavu ni ile sehemu yake ya juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukijaribu kuuendea ule ubavu kuunyosha unauvunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, na ukiuacha hali yake ni ile ile umepinda. Fastausu bin nisa'i khaira, basi husianeni kuwafanyia wema wanawake. Wanawake wanatakiwa wafanyiwe wema Sheikh, sio wafanyiwe uadui. Na siku zote ukitaka kuondosha baya fanya jema Sheikh. Ukitaka kumuhusia mtu hata naswaha tu hizi za kawaida, ukitaka kumuonya mtu an-nasihatu inda mala'in fadhiha, Waarabu wanasema kumuonya mtu kwenye kundi la watu ni kumfedhesha.
Nini kumpiga? Kule kumuonya tu mbele za watu mtu ni kumfedhesha, na anaweza akawa jeuri ukashangaa kabisa, kwa sababu anaona unamdhalilisha mbele za watu. Kwa hiyo ni vizuri tukayafuata mafunzo haya yanayotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa wapole kwa wake zetu na tukawafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya upole. Mwenyezi Mungu anaweza akawafanya wakabadilika wakawa watu wema. Huyo Firauni tu ni mtu mbaya zaidi, lakini Mwenyezi Mungu alimwagiza Nabii Musa na Nabii Haruna akawaambia, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkimwendea Firauni mwambieni maneno ya upole, maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa. Wanawake Mwenyezi Mungu kawaleta ni utulivu kwetu sisi. Anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia Mwenyezi Mungu baina yenu upendo na huruma. Tunatakiwa tupendane nao wanawake, wake zetu yani, pamoja na kuhurumiana nao. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa kupendwa na kuhurumiwa, kama ambavyo yeye pia anatakiwa ampende mumewe na amhurumie. Tupendane na tuhurumiane. Mwanamke ni mtu mheshimiwa katika Uislamu. Zamani wakati wa ujahili, kabla ya Uislamu, mwanamke alikuwa anaonekana kituko tu katika jamii. Hata mtu akipata mtoto wa kike anasikitika kweli kweli. Wengine waliwahi kuwaua watoto wao. Lakini Uislamu ulikuja kumpa heshima mwanamke kama inayostahiki na yuko na nafasi yake vile vile. Kwa hiyo kwanza tufanye heshima kwa wanawake, tujue kwamba hao ni mama zetu. Yani wanawake ndio mama zetu, ndio shangazi zetu, ndio wakwe zetu, ndio mabinti zetu. Lakini zaidi tulizingatie kuwa hawa ndio mama zetu ambao sisi tulikaa matumboni mwao miezi 9 na wengine wamekaa zaidi ya miezi 9. Ni mtu wa kuheshimika kabisa.
Unamzungumziaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama au ni mwanamke wa kwanza kuiongoza nchi yetu, wewe kama Sheikh?
Mashaallah, mimi nampongeza kwa sababu ni mwanamke ambaye kaweka historia. Yani yeye ni rais wa kwanza wa kike. Halafu Mwenyezi Mungu kampa kitu kama ujasiri tuseme. Ujasiri. Yani ukimwona huwezi kujua kama ni mwanamke, unajua ni mwanaume kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amuondoshee mitihani, ampe hikima na busara ili yaliyokuwa magumu yawe mepesi.
Amin.
Kwa kweli yeye ni mtu mzuri, maana ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa ujasiri, ujasiri wa maamuzi, ujasiri wa vitendo. Masha Allah, ingekuwa wanawake wengine angekuwa anatetemeka. Unajua nafasi kubwa ile shekhe. Au wanaume wanatetemeka wakati mwingine, lakini yeye masha Allah, Mwenyezi Mungu kampa ujasiri, amdumishe hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu amjalie katika serikali yake kusitokee mitihani mitihani, almuradi ikawa tafrani katika nchi. Bora Mwenyezi Mungu amlinde na amuongoze katika mambo yanayofaa kufanywa.
Amin.
Naam.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, nadhani umemsikia vizuri Sheikh Hilali Kipozeo. Kama alivyozungumza kwamba mwanamke hata kama amekukosea basi inatakiwa umfanyie vitu vitatu kama adhabu kwake. Jambo la kwanza ni kumpa mawaidha, yani kumfundisha kwamba hicho ulichokifanya si kizuri. Na jambo la pili, kama amekukera sana, basi itabidi umuame kitanda kama sio mzungu wa nne, yani kama atalala chini wewe ulale juu, kama akilala juu wewe ulale chini. Na jambo la tatu, ikibidi sana ndio unaweza kufanya nini, unaweza kumpiga. Lakini katika kumpiga huko Sheikh alivyozungumza kwamba si kumpiga kama alivyozungumza huyo Sheikh, Unaona, wa huku Burundi ni kumpiga bimaana ya kwamba umpige kwa upande wa kanga, unaona, yani kipigo ambacho cha kumpiga mwanao tuseme, lakini sio kipigo cha mbwa koko, sio kipigo ambacho cha kusema mpaka anapoteza uhai. Kwa hiyo nadhani Sheikh umempata vizuri. Mimi sina la ziada. Ripota yako na mtangazaji wako Abdallah Magomba, nikushukuru sana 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 kwa time yako. Asante, nikutakie siku njema.